Wapenzi watazamaji ambao mmekuwa mnafuatilia mechi hii, aidha hamkuweza kufuatilia mechi hii, ni kwamba mechi ambayo ilikuwa inakutanisha hii timu ya Etoile de Filante ya kule Burkina Faso pamoja na timu ya Olympic Star wameweza kutoka sare bila kwa bila. Ni timu ya Olympic Star imeonyesha kwamba haina uzoefu wa hizi competition, imeonekana kwamba ina kitu fulani inakosa, na hii timu ya Etoile Filante imeonekana kwamba ilikuja na wachezaji 14, lakini kwao tunaweza kusema kwamba ni ushindi kwao kwa sababu wameweza kutoka sare na wanaenda kuandaa timu yao vizuri ili waone kwamba baada ya wiki mbili wataweza kupata ushindi. Tuweza kuongea na wakocha wote wawili ambaye ni kocha wa Olympic Star pamoja na kocha wa Etoile de Filante, mwasikilize.
Kocha, mmetoka sare na timu ya Burkina Faso, kipi ambacho kimekosekana ili muweze kupata ushindi wa leo?
Naweza nikasema kwamba vijana ni kwamba hawakuwa na umakini, umeona?
Ona hiyo telefoni miana ndio telefoni niweke chini.
Naweza nikasema kwamba walikuwa hawana umakini mechi ya leo, umeona? Tumekosa umakini, ndio maana sababu tumekosa ushindi wa leo.
Na ni kipi umejifunza kwa mechi ya leo?
Ni kwamba mechi kama mechi, kwa sababu unajua maelekezo ambayo niliwapa vijana wameshindwa kuyatumia. Hawa jamaa walikuja kuziwia kwenye mechi yetu huko hapa nani Bujumbura. Sasa vijana niliwaambia, unajua mtu anapokuwa ameziwia inatakiwa kuna mfumo fulani utumie. Lakini naweza nikasema experience iliwakosa hawa vijana wangu. Laiti wangekuwa na experience nadhani tungelipata ushindi.
Sasa una matumaini kama Burkina Faso mtafanya vizuri?
Lakini unajua wao na wao, sababu wao kuja kuziwia hapa kwetu na wao wanaenda kwao. Sidhani kama waliziwia hapa kwetu kwao wataziwia. Wanaweza wakaja kushambulia wakaacha open space zile njia sisi. Umeona? Tukaziprofite tukazitumia na sisi.
Kocha warizika na hii sare?
Unajua kwenye mpira kuna mambo matatu. Kuna kufunga na kufungwa na kugawa. Kwa hiyo kwenye mpira sio kwamba nadhani nikarizika. Ni cheki naweza kusema kwamba matokeo ambayo yako kwenye mpira yote yanaridhisha.
Le Faux, c'est une grande équipe, malgré les conditions de voyage difficiles que nous avons effectuées. Et sinon, je pense que le match était à notre portée. Mais il y a encore le match retour et c'est pas mal. On s'est bien battu ce soir. On s'est bien défendu. On a des occasions qu'on n'a pas pu concrétiser. C'est un peu dommage. Mais je pense que mes garçons ont livré un match héroïque. Je les félicite et je pense que le match retour nous dira la suite des événements.
Beaucoup de solidarité.
Oui, il fallait ça parce que physiquement on était un peu en bas. Il fallait quand même qu'on soit groupé, qu'on soit solidaire pour pouvoir contrer cette équipe de Olympic Star qui n'est pas mal. C'est une équipe joueuse, une équipe talentueuse. Mais ils ont en face une grande équipe Étoile Filante de Ouagadougou. Et je pense que nous allons retourner au pays, aller se concentrer pour le match retour.
Merci coach.
Tunawashukuru watu wote ambao wameweza kutufuatilia mia kwa mia. Acha tuage na kuambia bye bye.